Za kwako? Kwema. Niko mjini. Nipo mjini huku ofisini yuko dada. Joy, Joy. Yupo Joy.
Leo ni siku ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Sikumbuki ni siku ngapi.
Tupa kwenye dustbin.
Kama wiki mbili, eh?
Tupa kwenye dustbin.
Kama wiki mbili au tatu.
Ina maana hujui hata siku ulizotumia dawa.
Ndio kama wiki mbili.
Una uhakika?
Eh.
Sasa uhakika atakuwa nao nani? Na wewe ndio unatumia, una uhakika.
Nasema na zaidi ya wiki mbili. Na uhakika ni zaidi ya wiki mbili. Kwa sababu ile baada ya wiki moja nilikuja hapa. Nikaambiwa wewe haupo. Ndio nikakaa, ndio nikapiga simu jana kama umerudi, ndio nikaja.
Swali langu, umetumia dawa siku ngapi?
Ni siku 14, 15.
Kitu gani unaweza ukakizungumza ndani ya siku hizo ambazo umetumia dawa?
Sijaona, sijui kama naweza nikazungumza chochote kwa sababu si mwanzo nilikuwa natumia zile dawa za ARV. Kwa hiyo sasa sijui kama kuna kitu cha tofauti kwa sababu nilikuwa tu kama kawaida tu. Sijui kama kuna kitu ambacho nimekiona cha tofauti, sijaona kitu cha tofauti. Sasa ile mara ya kwanza nilipotumia niliharisha kama siku tatu.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Upo.
Ugonjwa ulipata mwaka gani?
Siku nyingi. Kama zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita. Uko ndani ya ndoa, uko nje ya ndoa?
Ndani ya ndoa. Lakini mume wangu ameshafariki.
Ndani ya ndoa. Shafariki. Kwa hiyo uko ndani ya ndoa.
Kwa sasa hivi siko ndani ya ndoa, ila kuna mwanamume naishi naye. Ila mume wangu wa ndoa ashafariki. Lakini mwanamume naishi naye yeye hana.
Hebu tazama hichi kipimo kina mistari mingapi?
Naona sijaelewa, naona tu mmoja tu hapa mwisho hapa.
Asirudishe.
Au sijaona vizuri.
Una miaka mingapi?
Na miaka 53.
Huyu unaishi naye anajua hali yako?
Haya, anajua. Tulienda kupima, ikawa hana, nikaonekana ninao.
Anajua.
Na anajua vizuri kabisa.
Na mnashirikiana vizuri kila kitu.
Yeye hana wasiwasi.
Na umemwaga kama umekuja.
Nimemwaga nimekuja hapa na yeye tangu jana, nilipopiga simu jana nilikuwa naye. Akaniambia kitu cha afya jaribu kuzingatia sana. Sasa hivi ndio nikamwambia nakuja, ameniruhusu kuja na nauli amenipa. So mimi niko Chalinze kule.
Unakaa nyumba moja?
Na yeye tunakaa nyumba moja.
Okay. Unajishughulisha na kazi gani?
Nafanya biashara ya, ndio nimeanza kufanya biashara ya hardware. Mwanzo nilikuwa napiga tu tofali, sasa hivi nimeanza kuweka na vifaa vya ujenzi kidogo kidogo. Nilikuwa napiga tofali tu.
Okay, sasa baada ya miezi 3 inabidi tuonane. Kwa hiyo dawa utatumia mara moja.
Sijaelewa mara moja kivipi?
Asubuhi utakunywa Chamin Tea, 49 utakunywa saa 2, 45 utakunywa saa 3 mpaka kesho asubuhi.
Sawa.
Lakini maji unakunywa saa 12 asubuhi maji, saa 12 jioni maji.
Sasa.
Maji hayakwepeki.
Sasa.
Lakini kusiwe na mahusiano ya kimwili kwa muda wa miezi 3.
Sasa.
Baada ya hapo tukipima tukapata kama tuliyapata leo, basi mimi na wewe tukawa tumemalizana.
Kushukuru. Shukuru Mungu.
Haya, kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako.
Amina.